Nimeona watumishi kila mmoja anakimbia kivyake.
I've seen men of God, everyone running their own way.
Bwana akaniambia, Jackson, simama kwa miguu yako ili nikufikishe unakokwenda.
God told me, Prophet, stand on your hand so as I can send you where you're going.
Nisikilize vizuri.
Listen.
Kila aliyeitwa na Mungu asimame vizuri, ajenge uwezo wa vile alivyoitwa, maana hakuna ushirika utakaomsaidia.
Diligently. They are called. Because there is no that will help.
Nimeona watumishi wanawakimbia wenzao, kila mmoja anakimbia kivyake, chocho, na wengine watanichukia na watatoka kwenye hili kanisa.
I've seen people running from their brethren, everyone running. Hallelujah.
Kauliza hii ni nini? Bwana akaniambia simama kama nilivyo, simama kwa miguu.
And I asked God, this God told me, stand as the way, stand on your feet.
Kama umeitwa na ujui umeitiwa nini, hali itakuwa ngumu.
See, if you're called and you do not know what you're called for, the situation will be hard.
Kwa hiyo anayenisikia kama ajui anafanya nini na ana baba yake wa kiroho, amrudie.
So hard. If you do not know what you are doing and they have their spiritual father, go back to your spiritual father.
Narudia, anayenisikia ameitwa lakini hujui unafanya nini, huna lengo maalum, unagusa kila sehemu.
I repeat, the one who hears me, you're called, but you do not know what you're doing. You have no special purpose, you touch every.
Mrudie baba wa kiroho, atakusaidia, kwa sababu baba ni mtu mwenye maono, anaona.
Go back to your spiritual father, will help you. Because Jesus, the
Katikati ya mtafaruko huu Yesu ataonekana.